Maana Mungu hapendi mwenye dhambi mmoja apotee, bali atubu apate kupona. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristu tumaini letu. Wapendwa wana wa Mungu katika Kristo, leo tarehe hii ya 14 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025, Mama Kanisa anaweka mbele yetu sikukuu kubwa kabisa ya kutukuka kwa msalaba wa Yesu Kristo. Katika sikukuu ya leo ya kutukuka kwa msalaba wa Yesu Kristo, kanisa pia linaadhimisha uwakfu wa bazilika ya kaburi ya Yesu Kristo iliyoko Yerusalemu. Kanisa hilo ni moja kati ya mabazilika makubwa kabisa kwa sababu limejengwa katika eneo ambalo Yesu aliteswa na pia kaburi la Yesu linapatikana hapo. Lakini pamoja na hilo, kanisa pia leo linaadhimisha kutukuka kwa msalaba, kugunduliwa kwa msalaba halisi ambao aliutumia Yesu Kristo, ambamo juu yake alishurutishwa, alisulubiwa, uliogunduliwa na Mtakatifu Helena karne ya 4. Na huyu Mtakatifu Helena ni mama wa Mfalme Konstantino. Na hivi leo mambo haya mawili yanafanyika. Kwanza, kulitukuza na kuheshimu uwakfu wa kaburi wa bazilika lililojengwa juu ya kaburi la Yesu na mahali alipoteswa Yesu. Linaitwa Bazilika la Kaburi la Yesu, liko mjini Yerusalemu. Lakini la pili, kama nilivyosema, tunaheshimu, tunatukuza kwa namna ya pekee msalaba uliogunduliwa na Mtakatifu Helena, mama wa Mfalme Konstantino, karne ya 4, msalaba ule ule aliyoutumia Yesu. Leo kwa maneno mengine ni siku ya pekee sana. Somo la kwanza tulilosikia leo linatoka katika kitabu cha Hesabu, ni sura ya 21 aya ya 4 mpaka ya 9. Somo hili wapendwa, linatueleza makosa waliofanya wenzetu wa Israeli kama tulivyosikia katika somo. Wakiwa jangwani, Waisraeli hawatazami tena Kanaani, hawatazami mpango wa Mungu kuwapeleka katika nchi ya ahadi, wanarudi kuitazama Misri. Lakini neno la Mungu linasema Wayahudi hawa waliposikitika juu ya Mungu, dhidi ya Mungu, wanamsikitikia na mtumishi wake Musa. Jambo hili liliamsha hasira ya Mungu. Kwa sababu gani kuikumbuka Misri? Kwa sababu gani kukumbuka nyama walizokula utumwani Misri? Kwa sababu gani kukumbuka matikiti waliokula kule Misri? Hivi kweli ninyi Waisraeli hamuoni mpango wa mimi Mungu wenu kuwapeleka nchi ya ahadi? Jambo gani ambalo mimi Mungu sikulifanya kwenu ninyi Waisraeli kule Misri? Jinsi nilivyowapigania kuwaokoeni na kuwaondoa mikononi mwa Farao waliyekuwa na utashi mgumu, hakutaka kuwaruhusu, bado mnaitazama Misri. Na mmefika hapo jangwani, munaninung'unikia mimi Mungu.
na mtumishi wangu Musa. Kwa nini? Jambo hili lilimfanya Mwenyezi Mungu aondoe ulinzi wake, akaruhusu nyoka wakawauma watu wengi wa Israeli. Neno la Mungu linasema hata wengi wakafa. Lakini Mungu hakuachilia tu hawa watu waishie tu kwa kufa. Tumesikia katika somo tena jambo lingine la ajabu analolifanya Mungu. Waisraeli hawa walipoenda kutubu, wakamwomba Musa, tumekosa, tumetenda vibaya kukunung'unikia wewe na Mungu kwa sababu ya kukosa maji hapa jangwani, uende ukatuombee msamaha, ukaende ukaseme na Mungu wetu kwamba tumekosa sisi, tunatubu, tumetenda isivyo mbele ya Mungu na wewe mtumishi wake Musa. Musa anaenda kwa Mungu kuwaombea wana wa Israeli msamaha, na Mungu anawasamehe, lakini anawaambia Musa, namna gani sasa hawa watapata kupona? Kafanye hivi, nenda tafuta mti, usimamishe huo mti, halafu tengeneza nyoka wa shaba umtundike kwenye huo mti, na wale wote ambao wameumwa na hao nyoka watakaotazama yule nyoka wa shaba utakayemtundika kwenye mti, watakaomtazama kwa imani watapona. Tumesikia neno la Mungu linasema wale wote waliokuwa wameumwa na nyoka walipomtazama yule wa nyoka wa shaba aliyetundikwa katika mti, waliotazama kwa imani kweli walipata kupona. Hivi Mungu hakupenda hawa wana wa Israeli, hata kama walimfanyia chukizo, wapotee na waangamie, anawaokoa kwa kupitia nyoka wa shaba aliyetundikwa kwenye mti. Lakini kwa nini walipona? Si kwa sababu walitazama tu yule nyoka wa shaba, ha? Kwa sababu yule nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti na Musa alikuwa kwanza ni mithili ya Yesu Kristo atakayekuja kutundikwa hatimaye kwenye mti wa msalaba. Na walimtazama yule nyoka wa shaba kwa jicho la imani kwamba ni Mungu mwenyewe anayewaokoa, ndio maana wakapata kupona. Si kwamba walipona kwa sababu ya kutazama mti, kwa kutazama yule nyoka wa shaba, hapana, kwa sababu yule nyoka wa shaba alikuwa ni mithili ya Yesu Kristo ambaye atakuja hatimaye kutundikwa katika mti wa msalaba, ambaye Yesu Kristo huyu ni wokovu, ambaye Yesu Kristo huyu ni ukombozi wetu. Hivi ndugu zangu wapendwa, leo tunapofanya sikukuu hii ya kutukuka kwa msalaba, ni siku ambayo tunatazama kwa namna ya pekee Yesu Kristo aliyetundikwa katika mti wa msalaba kwa namna ya pekee, na kwamba kumbe Mungu anaporuhusu mwanawe wa pekee, anapomtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo atundikwe msalabani ili wewe na mimi tupate kupona, ni upendo wa hali ya juu kabisa wa kimungu, ule wa kutaka kutokutaka mwanadamu apotee, pamoja na mapungufu yetu, pamoja na madhambi yetu, pamoja na machukizo yetu yote tunayoyafanya kwa Mungu, kwa wanadamu wenzetu, kwa kutokutimiza wajibu, kwa kutokuwajibika, tusipotee hatimaye, bali tupate uzima wa milele na tupate wokovu. Ndio mpango wa Mungu kwamba mwanadamu yeyote yule asipate kupotea. Na hivi ndugu zangu wapendwa, na sisi katika kuishi kwetu tunapokuwa na dhambi, iwe za uongo, dhambi za masengenyo, dhambi za fitina, dhambi za jeuri, na sisi kwa mtindo huo tunakuwa kana kwamba tunamkashifu Mwenyezi Mungu, kana kwamba tunamkufuru Mwenyezi Mungu, kana kwamba tunaangukia kwenye kosa lile lile ambalo walifanya wenzetu wa Israeli jangwani. Na sisi sasa tunapofanya sherehe hii ya kutukuka kwa msalaba, neno la Mungu leo linatuhimiza, linatuamsha, linatusukuma Tumtazame Yesu Kristo aliyetundikwa katika mti wa msalaba, na sio kumtazama tu hivi. Hapana, tumtazame Yesu Kristo kwa jicho la imani, kwa jicho la rohoni, kwa uelewa sahihi, na sisi tukiwa na roho ya toba, mwisho mwishoni tutapata kupona kama walivyopona Waisraeli walipomtazama nyoka wa shaba aliyetundikwa katika mti. Ndugu zangu wapendwa, hivi leo tunapofanya sherehe hii ya kutukuka kwa msalaba, kanisa linapenda kutumia fursa hii tuhamasike, tuamshane, tusukumane katika Ukristo wetu. Sisi Wakristo wa Katoliki, msalaba ni chombo cha ukombozi, chombo cha ukombozi. Kwetu sisi msalaba ni nguvu ya Mungu. Kwetu sisi msalaba ni kisakramenti. Kwetu sisi msalaba ukibarikiwa ni chombo kitakatifu, sio kitu ambacho unaweza kuchezea chezea tu ovyo ovyo. Msalaba na visakramenti vingine vyote vikibarikiwa ni visakramenti, ni vitu vitakatifu, ni nguvu ya Mungu kama anavyosema Paulo Mtume, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 17. Kwetu sisi msalaba, kwetu sisi wa Katoliki, kwetu sisi wa Kristo, msalaba ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Hivi sisi tunapotumia msalaba, wapendwa, tunapotumia misalaba yetu, kwa vile ni kisakramenti, na Paulo Mtume anasema msalaba kwetu sisi wa Kristo ni nguvu ya Mungu. Tunapoitumia misalaba, uwe msalaba wa Jubilei, ile misalaba tunayonunua inapokuwa imebarikiwa, ina nguvu ya kimungu, ina nguvu ya wokovu, ina nguvu ya kisakramenti. Tunatakiwa tutumie kwa imani na kwa uelewa sahihi. Sasa leo sherehe hii itufanye wapendwa tuhamasike, itufanye wapendwa tuamke misalaba tunayoitumia, iwe nyumbani, kwenye familia na kadhalika na kadhalika. Mtakatifu Yohane wa Msalaba aliandika hivi kwamba msalaba ni shule ya upendo. Misalaba tunayotumia ni shule ya upendo kamili, na ni pale tu mtu anapojifunza kuvua ubinafsi wake. Misalaba ni shule ya upendo kamili, na katika msalaba ni pale mtu ambapo unajifunza kuuvua ubinafsi wako. Tunaalikwa leo wapendwa, kutazama kwa namna pekee misalaba tunayoitumia kwa macho ya imani, kwa macho ya toba na matumaini. Tutazame misalaba si kuikubali tu, bali tuikubali kweli ya dhambi zetu, kwamba dhambi zetu ndizo zilizompeleka Yesu pale msalabani, na hatimaye kwa kutumia misalaba hiyo tuikimbilie huruma ya Mungu. Lakini sasa wapendwa, misalaba ipo, na hasa zetu sisi wa Katoliki misalaba tunaitumia. Mambo machache tukumbushane, mambo machache tukumbushane kuhusu msalaba. Ya kwanza, tutumie misalaba kwa wakati upi na nafasi ipi? Misalaba hii tutumie kwa wakati upi na nafasi ipi? Ya kwanza, wakati wa ibada au sala za Kikatoliki. Wakati wa ibada au sala za Kikatoliki inatakiwa tutumie misalaba, iwe ni sala binafsi, iwe ni sala kwenye familia, iwe ni sala kwenye jumuiya na mahali penginepo. Tumshukuru Mungu tunapopita kwenye jumuiya, tunapokuja kusali kwenye jumuiya, karibu jumuiya zote zina msalaba, jumuiya zote zina Biblia na jumuiya zingine zina misale ya waumini. Tunamshukuru Mungu. Lakini pengine kama kwenye jumuiya hakuna msalaba, basi tukumbushe kwamba kumbe kwa vile kwenye jumuiya tunakusanyika kufanya ibada Katoliki, tuna wajibu wa kuwa na msalaba pale mbele yetu. Tusisali kama sio Wakatoliki, tusali kama Wakatoliki. Msalaba lazima uwepo.
Lakini misalaba hii pia, wapendwa waumini wenzangu, tuitumie kwenye familia zetu. Makanisani wala hakuna shida, makanisani misalaba ipo, lakini kwenye familia zetu, nyumbani huko, tunamshukuru Mungu, watu mnajenga nyumba vizuri sana. Ukifika pale sebuleni pamepambwa vizuri, kuna sofa, kuna kila kitu safi kabisa, tunamshukuru Mungu. Na mapambo ya kila aina, tunamshukuru Mungu. Lakini hayo mapambo mengine hayo yote yashike nafasi ya pili, nafasi ya kwanza. Kama kwako wewe Mkristo Mkatoliki mwenye imani kweli, pambo la kwanza pale sebuleni basi iwe ni msalaba, viwe ni visakramenti. Hayo mambo mengine yakija ni mazuri, yanatupendeza, ni kweli tuyatumie, lakini usipambe tu mapambo hayo ya kidunia ukasahau pambo la kuonyesha kwamba hii familia, hii nyumba ni ya Kikatoliki, ukakosa msalaba, ukakosa msalaba. Basi tuitumie misalaba yetu vizuri kwenye familia zetu. Tutumie misalaba hiyo hata pia chumbani unakolala. Vyumbani humo tuweke misalaba. Kwenye vyumba vya watoto wekeni misalaba. Mara nyingine wazazi wanalalamika, watoto wangu usiku wanashtuka shtuka. Sawa, wanashtuka shtuka na umri wao ndio ule, wanashtuka shtuka, sawa, lakini umeweka msaada gani wa kiroho watoto hawa chumbani wasishtuke shtuke? Umekumbuka msalaba kuweka chumbani kwa watoto? Umekumbuka maji ya baraka kuweka chumbani kwa watoto? Tunakumbushwa leo tunapofanya sikukuu hii ya kutukuka kwa msalaba, basi tukumbuke pia kisakramenti hiki cha msalaba kukitumia kwenye nyumba zetu. Nyumba zetu zichukue harufu ya Kikatoliki. Nyumba zetu zichukue muonekano wa Kikatoliki. Nyumba zetu sionekane kama nyumba ya mpagani fulani ambaye yeye msalaba hajui, ambaye yeye maji chochote kila hakijui. Ukutani pale sebuleni kwenye nyumba zetu tunapamba vitu gani? Unaweza ukaona kuna mabango ya matangazo fulani kwenye kuta humo kwenye nyumba zetu, ni mazuri, lakini pia ukiweka hata msalaba mdogo ukatundika ukutani, kama tulivyofanya vituo vya njia ya msalaba hivi ukutani mwa kanisa, basi sehemu moja katika ukuta wa nyumba yako weka msalaba pale, lakini sio msalaba tu, msalaba uliobarikiwa. La pili, ndugu zangu wapendwa, lini tutumie msalaba? Wakati wa dhiki, majaribu na magonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tutumie, wapendwa waumini wenzangu, misalaba wakati wa dhiki, wakati wa majaribu, wakati wa magonjwa. Tutumie misalaba. Mara nyingine, ndugu zangu wapendwa, familia au mtu binafsi anaweza kutumia msalaba kama ishara ya kuunganisha changamoto alizonazo na maumivu ya Yesu. Wewe muumini, mimi ninapokuwa naumwa, unaumwa mwenzangu, una maumivu. Unganisha maumivu ulionayo yale na maumivu ya Yesu, unapata msaada wa kiroho. Muda fulani pengine tunalalamika na maumivu, tunalalamika na maumivu, lakini je, yale maumivu kama mtu wa Mungu, kama Mkatoliki, unayaunganisha na nani? Yale maumivu unapoumia, unapougulia, zile changamoto unazibeba na nani? Je, umezibeba peke yako au umemwalika Yesu abebe zile changamoto pamoja na wewe? Umeyabeba maumivu yale pamoja na Yesu aliyetundikwa msalabani, aliyeumia msalabani? Tutumie misalaba tunapokuwa katika maumivu na changamoto. Kwa mfano, mmoja anaweza kawa ameugua, amelazwa. Nimesema kwenye misa ya asubuhi, amelazwa, inawezekana hospitali au amekupumzisha nyumbani, una maumivu, umetundikiwa drip kwa mfano. Sawa, pale pembeni kwenye kitanda kuna kitu gani? Kuna msaada gani wa kiroho unaounganisha mateso yako unayoyapata na mateso ya Kristo? Kuna msaada gani pale wa kiroho? Au umewekewa dripu, mkono uko juu kuna dripu.
Pembeni unakumbuka tu simu. Tumsifu Yesu Kristo. Simu iko pembeni. Na pengine kama ulilala usingizi katika ugonjwa, unapozinduka cha kwanza unakumbuka simu. Je, hii simu ni msaada kwa maumivu unayopata pale kitandani? Simu hii ina muunganiko wote wa kiroho wa maumivu yale ulionayo na maumivu ya Kristo aliyoyapata pale msalabani, kwenye msalaba huu uliotukuka, msalaba wa Kristo, mateso ya Kristo ukiyaunganisha na mateso unayopata tunayoyapata, inaleta unafuu. Maana unapounganisha mateso yale ni kama mzigo mzito, badala ya kubeba peke yako mnabeba wawili, wewe na Kristo. Mara moja nimesoma kwenye kitabu cha kiroho, naomba niwashirikishe nililolisoma kwenye kitabu cha kiroho. Mara moja anasema miaka ya nyuma huko, wakati wa vita ya kwanza ya dunia, mataifa yalikuwa yanapigana, watu wengi walikufa. Lakini anasema katika kupigana kule kuna askari mmoja nchi mojawapo Ulaya huko alipigwa risasi. Hakupigwa kifuani, risasi alipigwa mguuni. Risasi kaingia, haikutokezea upande wa pili, ikabaki kwenye mifupa ndani. Na wakati ule wa vita, changamoto za hospitali kwa zinakuwa kubwa. Huyu askari alichukuliwa akaenda hospitali, na huyu askari alikuwa Mkatoliki. Akaenda hospitali akalazwa siku ya kwanza, ya pili, wanaangalia namna ya kufanya operation kutoa risasi kwenye mguu. Baada ya kukaa siku mbili tatu, madaktari wanakuja kumwambia, bwana, itashindikana kukufanyia operation sasa kwa sababu hatuna ganzi. Hatuna ganzi kukusaidia kwamba tukuchome hiyo ganzi halafu tukufanyie operation. Kwa hiyo usubiri mpaka itakapofika ganzi tutakayopata, tukuchome hiyo ganzi halafu tukufanyie operation tutoe risasi. Yule askari alimjibu yule daktari kwamba mimi nashukuru mmeniambia, lakini mimi naomba mnifanyie operation kama nilivyo bila ganzi. Daktari alishtuka. Akarudia tena, mimi naomba mnifanyie operation hivyo hivyo, huo mguu muuchane, si mnachana kwa kisu au na gani, madaktari mnajua, mnichane hivyo hivyo bila ganzi, ila naomba mnifanyie kitu kimoja. Kitu gani? Yule mgonjwa akasema, nihamisheni hapa kwenye kitanda mliponilaza hapa, kilikuwa katikati ya wodi, munipeleke pale ukutani, ninawaonyesha pale ukutani kwenye kona ile, mkanilaze pale, ndipo mnifanyie operation bila ganzi. Yule daktari na wenzake hawakuelewa. Alisisitiza yule mgonjwa, naomba mnihamishe hapa, msinipasulie hapa bila ganzi, mnipeleke pale kwenye kona. Mwishoni huyu daktari na wenzake wakatii, wakamhamisha huyu mgonjwa hapa, wakampeleka kwenye kitanda kile ambacho yeye mgonjwa alisema. Alisema, baada ya kunileta hapa, naomba sasa muendelee na taratibu zenu za kunifanyia operation bila ganzi. Daktari yule na wenzake wakadhani kwamba anatania. Walipoanza wakashangaa yule mgonjwa yuko vizuri tu, wanamchana kisu bila ganzi, yuko vizuri tu na anatabasamu tu, anatabasamu. Wakamaliza yote, wakamtoa ile risasi, anatabasamu mwanzo mwisho. Walipomaliza mambo yote, yule daktari alimuuliza mgonjwa, kwa nini tulipokuwa tunakichana sio kawaida ulikuwa unatabasamu tu na wala hukuonyesha mguno wowote wa maumivu, kulikuwa na nini? Hebu tuambie siri. Ile hospitali ilikuwa ni ya kanisa Katoliki. Akasema hivi mgonjwa yule, mnajua kwa nini niliwaambia mnitoe hapa mnipeleke pale kwenye kona? Daktari akasema, mimi hatujui, ni wewe mwenye kutujuza, kuna nini hapa? Sema ukutani hapo tunaona ni msalaba, kwa sababu ya hospitali ya Katoliki tunauona msalaba. Akasema hiyo ndiyo siri. Wakati ule mnachana mguu, mnachana ule mguu, mimi nilikuwa namtazama Yesu aliyetundikwa msalabani, Na hivi nilikuwa naunganisha maumivu nayopata kwenye mguu na yalinganisha na maumivu aliyopata Yesu, kuchoma ukuki mbavuni, mikononi, miguuni na kichwani, kuwekwa taji la miba, jasho linaingia lenye chumvi chumvi inauma. Nikalinganisha maumivu ya aliyoyapata Yesu msalabani na hiki nilichokuwa napata mimi, cha kwangu hiki ilikuwa cha kitoto, cha kitoto. Ndio maana sikuonja maumivu yoyote yale. Kwa sababu hiyo, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa waumini wenzangu, wewe, mimi, katika maisha yetu tunapokuwa katika changamoto na maumivu makubwa, huwa tunaunganisha mateso yetu na kitu gani? Na kitu gani? Tunaweza tukasema, je, kwa ujasiri huwa tunaunganisha mateso yetu na mateso ya Yesu kwa namna alivyofanya huyu daktari, huyu mgonjwa? Basi leo ndugu zangu, ni mwaliko. Tunapokuwa na changamoto, tunapokuwa katikati ya maumivu, tunapokuwa katikati ya giza nene totoro kabisa, basi tuunganishe hayo yote, tumtazame Yesu aliyetundikwa msalabani, aliyepata maumivu yasiyosemekana na maumivu tunayopata sisi. Mwishoni tutajikuta kwamba tutapata unafuu. Kumbe ganzi ya kweli katika maumivu tunayopata ya maisha, mtazame Yesu. Nilisoma mahali fulani kwenye vyombo vya usafiri imeandikwa, ajali sio kuanguka na gari tu, ajali sio kuanguka na bodaboda tu, hata kukosea kuoa na kuolewa ni ajali pia. Iliandikwa kwenye chombo kimojawapo cha usafiri. Ajali sio kuanguka na gari, sio kuanguka na bodaboda, hata kukosa kuolewa, kukosea kuolewa au kuoa ni ajali pia. Nilielewa maana yake, kwa sababu mmoja akikosea kuoa, akikosea kuolewa, huyo ni mwenzi wa kufa naye mpaka mmoja Mungu atakapoamua mmoja wapo aondoke. Vinginevyo watakwenda hawa mpaka mwisho wa maisha yao. Mungu akiwajalia miaka 70 ya Biblia sawa, akiwajalia miaka 80, 70 na rutitu sawa, akiwajalia miaka 90 watakwenda sawa. Sasa kama walikosea hapa, ni ajali kubwa kabisa. Ndivyo nilivyoelewa kwenye chombo hiki cha usafiri. Lakini sasa wapendwa, ili mmoja asikosee, Wakristo wenzangu, ili mmoja asikosee, unatumia kitu gani kupata mwelekeo sahihi? Kama Mkristo Mkatoliki unatakiwa ufike mbele ya msalaba pamoja na msaada mingine yote ya kiroho, lakini tumia msalaba kwa sababu msalaba ni dira ya wasafiri, utakupatia mwelekeo. Tenga muda, fika mbele ya msalaba dakika 2, dakika 3, kwa namna ratiba uliyojipangia wewe mwenyewe. Sali kwa muda wa kutosha kabla hujaingia kwenye maamuzi hayo magumu. Hakika mimi naamini Mungu ni mwema na ni mwaminifu, atakuonyesha usahihi wa jambo ambalo unaliingia. Mungu ni mwema, atakuonyesha kwamba huyu mume ni sahihi, ni chaguo lako, olewa naye. Huyu mke ni sahihi, ni chaguo lako, olewa naye. Lakini kama sio chaguo lako, kuna vitu hapa vitaonekana tu, mmoja atashtuka, hapa hapana, hapana. Nasema tutumie misalaba katika maamuzi magumu. Msalaba ni dira, unatupatia mwelekeo. Sasa ndugu zangu wapendwa, kwa uhalisia sasa, kama Wakristo wa Katoliki tunapokuwa na majukumu mazito mazito, huwa tunatumia nini kupata mwelekeo? Wengine Wakristo wa Katoliki tunatumia hata waganga wa kienyeji, na kwa sababu wanajitangaza pia wapo. Unaona hata kwenye simu ya Father hapa iliwahi kuingia message hapa, tena ingia mara kwa mara. Mganga fulani kutoka Sumbawanga anatoa dawa ya utajiri bila kafara. Kwa mifazo, utajiri bila kafara, mvuto wa mke, biashara, sijui na nini, vyote hizo message zimeenda kwa mapadre, zimekwenda hata kwa nyinyi walei. Na kuna watu waumini wale wa Katoliki pengine wanaweza wakaenda hata kwa huyo ili apate mvuto wa biashara.
Ili apate mvuto wa mke, kupata mke mzuri, mume mzuri. Haya matangazo yamevuta baadhi ya waumini. Baadhi ya waumini tumepotoka na kuvutwa na matangazo kama haya. Leo tunakumbushwa isiwe hivyo na usiwe wewe. Siku moja nimeliona bango mlango kwenye geti hapo la kanisa hapo. Naingia usiku saa 4 sijui pale, nalikuta bango limewekwa. Nadhani waliweka usiku. Kwenye geti hapo ndo bango kama hili limewekwa pale. Nikalitendea haki pale pale. Kwa hasira nikalichanachana kweli kweli. Kaona huku ni kujaribiana, kupatiana majaribu. Ndugu zangu wapendwa, tunapokuwa tunaelekea maamuzi magumu, basi tutumie misalaba kusali mbele ya Kristo, kusali mbele ya Yesu, ili usiingie kwenye maamuzi ya maumivu ya kudumu kwa miaka yote. Mshirikishe Yesu, sali mbele ya msalaba, akupatie mwelekeo sahihi. Mwelekeo sahihi. Lakini wapendwa, niwaombe, na tunakumbushwa kwamba pia tunapokuwa kwenye ibada mbalimbali za Kikatoliki tutumie misalaba. La kwanza katika ibada za Kikatoliki, Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tunaishi katikati ya makundi, katikati ya waumini wa madhehebu mengi. Iko hatari kupoteza mwelekeo na kwa alama yetu tukawa tunasali kama watu wa madhehebu mengine. Cha kwanza, wewe Mkatoliki kusali kwako, amesisitiza padre mmoja, nimepita kwenye mitandao fulani fulani, Mkatoliki wa kweli katika sala yako lazima uonekane kwa ishara ya msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Sala yako wewe Mkatoliki lazima ianze kwa ishara ya msalaba. Hivi wewe ni Mkatoliki, iwe ni binafsi, unasali na jumuiya na wenzako, mnasali kwenye kundi, wala usiogope kufanya ishara ya msalaba. Watasema wewe ndio Mkatoliki, wewe ndio mnywa pombe. Shuhudia imani yako mbele za watu, wala tusiogope na tusionee aibu imani yetu. Onyesha kwamba wewe ni Mkatoliki, sala yako ianze kama Mkatoliki. Hilo ni wasihi sana wapendwa, kwa sababu leo hii Makambako hapa Ilangamoto humu tunachanganyikana, iko hatari kupoteana, na mwishoni ukawa unafanya kama watu wa madhehebu mengine. Kumbuka wewe unaposali, wewe ni Mkatoliki. Mkristo sawa, lakini Mkatoliki. Huwezi kusali kama Mkristo na Mkristo mwingine, na yeye kule ana aina yake ya kuanza sala zake. Wewe Mkatoliki lazima kwa ishara ya msalaba uanze sala yako, na sala zote lazima zionyeshe Utatu Mtakatifu. Usisali na wewe Mkristo Mkatoliki umeng'ang'ania damu ya Yesu tu tangu sala, mwanzo wa sala, mwanzo mpaka mwisho sala, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mwisho utaishia ubavu wa Yesu, ubavu wa Yesu, ubavu wa Yesu, mwanzo mwisho. Mkatoliki tunasali kwa Utatu Mtakatifu, ishara ya msalaba, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo ni lazima kwetu sisi Wakatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wapendwa, mwisho mwishoni, tunapohamasishana wapendwa, tutumie visakramenti hivi. Tunapofanya sherehe hii ya utatu ya kutukuka kwa msalaba, naomba tutahadharishe mambo ya msingi sana. Tunapotumia visakramenti hivi, tahadhari kubwa, tutumie kwa imani kweli. Tusitumie visakramenti hivi, tusitumie msalaba kama hirizi. Tusitumie visakramenti hivi kama hirizi. Mmoja akivaa hirizi inatosha, ibaki hapa. Kama amevaa shingoni sijui imebaki hapa, anaamini kwamba itamsaidia hata bila maombi. Kama amevaa shingo kiunoni, itoshe tu kuvaa kiunoni basi. Kwetu sisi wa Katoliki, msalaba huu na misalaba tunayotumia tusitumie kama hirizi, tusitumie kwa mazoea, tusitumie kwa utamaduni tu. Tutumie kwa uelewa sahihi. Unajua kwamba nimevaa msalaba, hiki ni kisakramenti, ni kisakramenti, kina nguvu ya kimungu kama anavyosema Paulo Mtume, kina nguvu ya Mungu, nguvu ya kimungu ukitumia kwa uelewa sahihi.
Naangalia na nyinyi mnaangalia, kwa mfano wachezaji wa timu kubwa kubwa huku, hata timu zetu za ndani ya Tanzania hizi. Kuna Wakristo wa Katoliki yuko kanisani mle, yuko uwanjani mle, anapobadilishwa anayetoka anapiga ishara ya msalaba, anayeingia anafanya ishara ya msalaba. Kabla ya kuanza mpira uko kati pale anafanya ishara ya msalaba. Tunamshukuru Mungu kwamba Utatu Mtakatifu anaomba ulinzi, anaomba mwongozo, anaomba ushirikiano katika mchezo ule, katika nguvu ya Utatu Mtakatifu. Tumshukuru Mungu. Wako watu wengine wanafanya tu kama fashion. Tumsifu Yesu Kristo. Kama fashion. Unaona mwingine anafanya mkono wa kushoto, haelewi. Tumsamehe, Mungu atusamehe sana. Mwingine anafanya kwa vile tangu alipofundishwa ishara ya msalaba, alipopata komunyo ya kwanza, na leo amekuwa mchezaji mkubwa, anafanya tu baba, anafanya hata anamalizia hivyo, lakini ni Mkristo Mkatoliki, anafanya kwa fashion, kwa fashion. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusitumie visakramenti hivi, tusitumie msalaba kama fashion. Tutumie kwa uelewa kamili kwamba ndani ya kisakramenti hii, ndani ya msalaba huu kuna nguvu ya kimungu. Kama anavyosema Paulo Mtume, kuna nguvu ya kimungu. Basi tuitumie kwa uchaji na uelewa kamili. Lakini tahadhari ya pili, wapendwa, tunapotumia visakramenti hivi, basi tujitahidi kuoanisha maisha yetu na nguvu ya kisakramenti yenyewe. Vioane. Tuache mapungufu haya ya kawaida. Haisemi kwamba mmoja sasa anaweza kavaa kisakramenti akavaa msalaba akatundika pale msalaba nyumbani pale, basi makosa ya kawaida, uongo, kusengenya nini, haya ni ya kawaida. Lakini tunaposema kuwianisha maisha ya Mkristo anayevaa msalaba, anayetumia kisakramenti cha msalaba na maisha yake, labda tuangalie mambo yale makubwa makubwa. Kwa mfano, sebuleni ambapo watoto wanaingia, familia baba na mama, umeweka pale msalaba. Ukutani pana rozari, jambo jema. Sebuleni msalaba, chumbani hirizi. Msebuleni msalaba, chumbani hirizi. Fahari wawili hawakai zizi moja. Fahari wawili hawakai zizi moja. Mmoja unaotumia msalaba, umeweka msalaba, unavaa msalaba, basi uianisha maisha yako. Mtu huyu auianishe maisha yake na huo msalaba, uonekane ni mtu kweli wa kimsalaba msalaba, mtu wa Kikristo Kristo, sio kuchanganya changanya namna hii. Wewe una msalaba, umevaa msalaba. Ukiugua tunaamini kwamba unavaa msalaba, unasali rozari, lakini baadaye unaenda kuchukua dawa wapi? Hapa kwa siri umevaa kiunoni, umevaa kiunoni. Ninaposema maisha haya yaendane, mmoja anavaa shingoni rozari, rozari vizuri tu, na hili wanalisisitiza mara kwa mara, rozari shingoni amevaa, kusikoonekana hirizi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Shingoni panaonekana na mambo mengine ya ovyo ovyo. Na huyu mtu anasema mimi ni Mkristo ninayetumia msalaba. No. Fahari wawili hawawezi kukaa zizi moja. Ndio maana mtu mmoja alikuwa anatuambia juzi juzi hapa, huu msalaba wa Jubilei unapopita, mmoja ameenda kuabudu pale, anasema ninaungua. Unaungua kitu gani? Msalaba unaunguza? Fahari wawili hawakai. Hebu tujitahidi wapendwa, kulianganisha, kuianisha na maisha yetu na mambo haya ya kiroho. Ni wasihi wapendwa, ni waombe Mungu atupatie usaidizi, atupe jicho la rohoni. Vile tunavyosherehekea sikukuu hii ya kutoka kwa msalaba, basi kila mmoja wetu kwa jicho la rohoni ajitahidi sana kuianisha maisha yetu na maisha yake na visakramenti hivi. Lakini pia basi tutumie nguvu hii ya msalaba Kama Paulo mtume anavyosema, msalaba kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Basi msalaba utumike kama nguvu ya Mungu kwangu mimi mwenyewe binafsi ninapotumia msalaba. Msalaba huu uwe ni nguvu ya Mungu kwenye familia zetu. Msalaba huu uwe nguvu ya familia ya pale ninapofanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Nilishawahi kuwaambia, mko wafanyabiashara humu, Mungu atusamehe sana. Wafanyabiashara mnatuhumiwa sana, pengine watu wanawaonea na wengine wanawatafsiri vibaya. Lakini mmoja aliwahi kuniambia kwamba hapa Makambako kuna wafanyabiashara ambao kwa kweli wanatumia sio. Na leo hii mnajua, leo mmoja akibarikiwa tu, watu hawajamuelewa mwelewa amebarikiwa namna gani, utasikia huyu ana pesa chafu, ana pesa chafu. Mbona mlimwangalia, mlikuwa hamuoni anapokazana kupanda maparachichi? Mlikuwa hamuoni anafanya namna gani? Hamkuwa hamuoni. Sasa ukibarikiwa tu tayari ana pesa chafu, ana pesa za madudu. Ndivyo watu wanavyosema, tunavyosema. Lakini ni kweli ana pesa za madudu? Alivyokuwa anapambana hatuoni, tulifumba macho kweli. Lakini inawezekana watu wanasema kuna wengine wanachanganya biashara zao na nguvu hizi za giza, nguvu za giza. Ni wasihi wapendwa, usiwe wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Usiwe wewe wa kutuhumiwa kwamba anachanganya dini na nguvu za giza. Ebu ikabidhi biashara yako kwa Yesu aliyeteswa msalabani. Kabidhi ajira yako, ofisi yako, kibarua chako kwa Yesu aliyekufa msalabani. Tukabidhi afya zetu na kila kitu kwa Yesu aliyekufa msalabani. Mungu atusaidie, tujaliwe jicho la rohoni tunapofanya sherehe hii ya kutukuka kwa msalaba. Hebu tujiunde upya, tuchukue mwelekeo mpya, uelewe mpya, tujitengeneze, tujiunde ili Mungu akaendelee kutukuzwa na sisi wanadamu hatimaye tupate wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.